Nje ya duka la Fred VUNJABEI hapa Kigoma, na hili ni duka mpya kabisa kufunguliwa kanda hii ya huku Kigoma na mikoa ya Rukwa na nini. Tuko na CEO wa maduka ya Fred VUNJABEI, ni Fred mwenyewe sasa. Sasa tunataka tuzungumze mawili matatu kuhusiana na uzinduzi wa leo, lakini kama kutakuwa na mambo mengine ya kibiashara tutayazungumza. Na tuliona interview moja ulifanya iko vizuri kabisa kupitia Wasafi, na ulizungumza vitu positive kabisa kuhusiana na shemeji yako yupo, shemeji yako ya zamani Tunda Cappuccino.
Huyu yuko kwenye interview? Huyu yupo kwenye interview? Ah.
Lakini yeye mapokezi yake yakawa tofauti kabisa. Amekuja kufanya attacking na vitu kama hivyo. Kwako wewe ukiwa kama mtu ambaye ulizungumza positively, wewe mahusiano yao yeye na Whozu, yeye akaja kujibu tofauti. Wewe umeipokeaje ile?
Interview mimi nimeiona, interview nimefanya juzi, imetoka jana. Kwa hiyo sijaona kama mtu yote amerespond, nitaona kwa sababu unajua nilikuwa busy na shughuli yetu hii tumemaliza vizuri. Kwa hiyo hapa mimi sasa naenda kupumzika, nitaingia tena kwenye mitandao. Nilizima mitandao yote.
Nikukumbushe kidogo. Amesema kwamba wewe ulisema walikuwa hawapendani. Yeye anasema kwamba alafu umesema Whozu ndo alimwacha Tunda. Yeye amesema wewe unashindwa kuwa mkweli.
Na mimi sijawahi kusema hivyo.
Yeye ameachwa, yeye ameacha.
Sikiliza, mimi sijawahi kusema nani kamwacha mwenzie. Mimi ninachokisema na nitaendelea kukisema na ndio nilichokiona. Niliona huyu amesema hataki kuendelea na huyu na huyu amesema hataki kuendelea na huyu. Mengine nani kamwacha mwenzie wanajua wenyewe, mimi wameachana, mimi najuaje mambo yao? Kwani mimi ni mtu wa tatu kwenye mahusiano yao?
Sasa labda wanauliza kwa nini labda wanauliza kwa nini wewe uliliongelea.
Mimi sijui chochote. Whozu ni mdogo wangu. Sikiza hata swali lilivyoulizwa. Whozu ni mdogo wangu, Whozu ni kijana wangu, Whozu ni msanii wangu, yuko kwenye lebo yangu, Whozu mimi ni kaka yake na mshauri. Wewe mwenyewe umemjua Whozu kupitia sisi. Kwa hiyo pale mnapomuona Whozu huko anapata changamoto yote mnaleta kwetu. Mkiona Whozu ana furaha mnaleta kwetu. Mkiona Whozu hamumuelewi bado mnaleta kwetu. Sasa kwa nini mnaleta kwetu na mimi huwa naongelea kila siku mambo ya Whozu? Whozu ni msanii yuko tu mashimani ama wewe hujui? Yeah.
Sawa, mimi siamini kama Tunda ni mtu wa level zako kabisa. Ni tofauti, vitu vile tofauti. Labda yeye confidence ya kuja kuongea ni kile ni kwa sababu ya ushemu au kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea tofauti.
Mimi sifahamu hayo mambo. Hayo sijui. Wewe niulize VUNJABEI tunafanyaje saa hizi? Mambo ya mahusiano ya watu, mimi sio msemaji wa mahusiano ya watu. Kama muulize Mwijaku hayo mambo. Mimi niulize kuhusu Whozu. Whozu nitakujibu. Sasa unaweza kuniuliza watu ambao mimi si wa manage na wako tu mashimane ndugu yangu.
Ndio nawakataa.
Utasababisha tuanze na kutukanago. Wewe niulize mambo ya Whozu au niulize mambo ya VUNJABEI au nitakujibu.
Okay, sawa. Jana pia tuliona comment ya ndugu yetu Mwijaku. Comment yako moja ulitoa kwa mheshimiwa DC wa Temeke, ulimpa hongera baada ya ile picha na maneno aliyozungumza, lakini Mwijaku alikuja kuongea kitu kingine kabisa ambacho hakikuhusiana. Mwijaku amekuja kusema kwamba tunaenda Kigoma, nitakulinda, nitafanya nini, si mbemende mtoto na nini. Mwijaku kwa nini kaongea hivyo na Mwijaku ni mtu wako wa karibu?
Mwijaku huwa ni mlopokaji. Na sisi tunaishi naye hivyo hivyo, lakini huwa tunaishi naye kwa tahadhari. Huwa anaongea anachojisikia. Na hata Mwijaku ni mtu ambaye mimi namjua, ukimtuma akafanye A, yeye akifika kule anatumia akili yake. Kwa hiyo Mwijaku akisema kitu kibaya mimi huwa sichukii.
Okay.
Ila ikitokea wewe umesema kitu kibaya naweza nikachukia kwa sababu mimi najua wewe ni mtu wa aina gani. Mwijaku si ndio maisha yake. Sasa si unakubali tu. Mimi kwanza hata sijasoma.
Inahusiana vipi labda na DC kuongea maneno yale kwako na DC?
Tena na Mwijaku.
Ukaribu wako na DC ukoje?
Hilo swali mnauliza kila siku. Sishakwambia rafiki yangu classmate.
Sasa
Hebu tuongelee VUNJABEI jamani. Si wa watu yuko kule sasa anafanya kazi za kuijenga wilaya yake, tunaanza kuwa tunamsema huko. Sasa kupata na kwikwi huko. Hebu leta story nyingine.
sawa tajiri. Tunafungua
Yule mimi nishasema ni dada yangu, she's my sister from another mother, ni tulisoma wote chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni rafiki yangu. Yule anasupport sana vijana, mimi sio mtu wa kwanza kuniposti, kunisupport vitu vyangu, anasupport kina Frank Knows, anasupport wasanii, anasupport kila mtu. Ila wakinisupport tu mimi ndio huaga mnaamka.
mwambie neno basi, alisema Mungu anakuona Fred.
Kwa kweli mimi naomba Mungu aendelee kumpa moyo huo huo wa kuendelea kusupport vijana wenzie, kwa sababu ameshapata nafasi kubwa, ameshakuwa kiongozi, anatusupport sisi ili tuendelee kumove. Ndio nafasi aliyopewa mpaka Mheshimiwa Rais alimteua akae pale na sisi tunamuona akisema tunasikiliza. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nimuombe tu afya njema na Mungu aendelee kumpa maarifa na ueledi zaidi, aendelee kufanya vizuri katika nafasi yake. Hamna kingine. Yule ni dada yetu, ni rafiki yetu, bosi wetu.
Kiongozi wetu mheshimiwa.
Yeah.
Sawa.
Turudi VUNJABEI.
Ingia kwenye siasa Freddy. Ni ya hobi, unapenda siasa au umeingia kwenye siasa kwa sababu unajua nina uwezo wa kupata watu wakanipigia kura?
Hapana. Mimi sijaingia kwenye siasa leo. Labda wewe umeniona leo.
Ndio nauliza kuingia kwenye.
Nadhani uliwahi kuniuliza swali kuhusu kamati ya uchumi na fedha UVCCM kipindi hicho.
Yeah.
Ile ni siasa unajua. Ile ni part ya siasa na part ya kukijenga chama chetu. Mimi niko umoja wa vijana toka niko shuleni UVCCM. Nimeshasema hiyo mara nyingi.
Nimekuwa mtumishi wa umma, lakini nimekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi, nilikuwa siwezi kwenda front. Kwa hiyo mimi nimeshakaa na vijana wengi. Mimi naongoza vijana wengi sana kwenye kampuni yetu, nina makundi makubwa ambayo yananifollow, nadhani wenyewe unaniona kwenye social media huko. Nina taratibu yangu ya social media ambayo najua nafanya nini. Nyinyi wenyewe huwa mnaona. Kwa hiyo yale makundi yote yaliyopo, na mimi nakipenda chama changu, nikitaka kukijenga chama changu sio vibaya nikaingia nikavaa kofia niliyokuwa naitafuta. Kwa hiyo sio tatizo. Kwa hiyo uliniona utaendelea kuniona.
Sawa.
Yeah.
Tumekosa nafasi kwenye kiti cha kuwa mjumbe. Kwako wewe inakupa picha gani la labda utarudia tena kugombea au imeukatisha tamaa?
Hapana. Ukumbuke kwamba pale, ukumbuke unapoingia kwenye competition yoyote, unaweza ukapata ukakosa. Ila unataka kuangalia ulikosaje. Sawa sawa. Kuna vitu viwili vitatu inawezekana mistake zilikuwepo ukakosea, lakini baadaye unaweza kurekebisha ukapata. Mimi kwa nafasi yangu nikiwa kwa mara yangu ya kwanza kuomba kula taifa zima. Unajua unaomba kula nchi nzima. Anayeomba kula nchi nzima huwa ni rais. Ila sana wewe unaanza kuomba kula nchi nzima, ile ngoma sio ya mchezo. Alafu unaoomba nao kula ni watu ambao walishawahi kuomba kula huko zamani, wengine ni mawaziri, wengine wabunge, wengine ni makada wa chama, wengine ni wazee wa kwenye chama. Ana miaka 50 mtu experience kwenye chama, anataka nafasi moja na VUNJABEI. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa kwanza it was a pressure. Jina langu lilirudishwa. Waliomba watu maelfu, sijui 4,000, 5,000, elfu ngapi huko. Lakini katika wale wachache, ile cream ya watu wachache waliorudishwa, wakapewa ridhaa ya kwenda kuomba kula. Mimi nilikuwa mmoja wapo nikiwa kijana, umeelewa? Vijana wengi sana waliomba, hawakurudishwa. Kwa hiyo mimi stage ya kwanza nilitoboa. Stage ya pili ndio ilibakia kidogo tu, ilikuwa ni ukuta wa pili. Lakini miaka 5 ijayo hii kitu inarudia.
Unarudia.
Itakapo utaona, yani narudia. Na sirudii.
Safi.
Nanyoosha. Kwa sababu tayari nina experience.
Unajipanga mapema.
Nimeshajua ilikuwaje kwaje. Ilikuwa mara yangu ya kwanza nitumia mimi nilichofanya, hata kampeni nilibadilisha nikaiweka kwenye mfumo wa kibiashara. Kama nimezoea kumuomba mtu hela na kuniletea hela mpaka dukani, watu wanapigania wanakuja kuniletea hela. Mimi nilibadilisha mfumo huo huo nikaupeleka kwenye siasa kwamba sasa kwa sababu waweza kuchukua hela, kwa nini nishindwe kuchukua kula? Mbona kama kuchukua kula rahisi kuliko kuchukua hela? Sema wajumbe nao watu kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa tumeshajifunza baadhi ya vitu, lakini nashukuru chama kilitupa nafasi kama vijana, tumeonyesha vijana wenzetu pia tunaweza kujaribu. Unachoweza kufanya unakifanya. Ule ni ujumbe, unatakiwa unashiriki kwenye kukijenga chama. Kwa hiyo sisi tutashiriki na tutaendelea kukijenga chama, kumsaidia mama bila kuvaa kofia UNEC, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo before.
Safi. Uliwaza nini kuja kufungua duka huko?
Unajua tulichofanya ni kwamba sisi tulikuwa tume strategize kuweza kuifikia Tanzania yote. Kwa hiyo ukiangalia Kigoma ni mkoa mbali sana, na watu kuja kuinvest kwenye biashara za aina hii huku Kigoma, watu wengi ni ngumu kutokana na logistics, pia kufika, usafiri ni kuna changamoto nyingi, ni gharama. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu tuna advantage ya kupata nguo kwa bei poa, na kwenye usafiri tayari tumeshajitengeneza, tunausafirisha kwa kutumia means zetu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumfikishia mtu wa Kigoma bei nguo kwa bei ile ile ambayo tunaifikisha Dar es Salaam.
Uliwaza nini kuja kufungua duka huko?
Unajua tulichofanya ni kwamba sisi tulikuwa tume strategize kuweza kuifikia Tanzania yote. Kwa hiyo ukiangalia Kigoma ni mkoa mbali sana, na watu kuja kuinvest kwenye biashara za aina hii huku Kigoma, watu wengi ni ngumu kutokana na logistics, pia kufika, usafiri ni kuna changamoto nyingi, ni gharama. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu tuna advantage ya kupata nguo kwa bei poa, na kwenye usafiri tayari tumeshajitengeneza, tunausafirisha kwa kutumia means zetu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumfikishia mtu wa Kigoma bei nguo kwa bei ile ile ambayo tunaifikisha Dar es Salaam. Kama unanunua Dar es Salaam jinsi shilingi 19,000 VUNJABEI, Mbeya utanunua 19,000 na Kigoma unanunua 19,000. Yeah.
Sawa. Watu wengi wanaamini ni kama unakuja kuharibia watu huku biashara. Sababu wanahisi Fred yeye anatoa wapi nguo? Sisi tunauza labda 35,000, yeye anauza 19. Kwa nini anatufanyia hivi? Wewe unawaambia nini wafanyabiashara ambao wako Kigoma?
Unajua hii ni free boat. Kila mtu ana staili yake. Kwa hiyo mimi nauza jinsi shilingi 15,000 leo ni promotion, lakini baada ya hapo naweza nikaanza kuuza shilingi 19,000 kama tulivyokuwa siku zote. Lakini ukiangalia hata Sinza, mimi wakati naanza biashara naingia Sinza, watu wakaona sasa huyu amekuja kuharibu biashara. Tukaingia tunafanya nao biashara, wamezoea, tunaishi wote. Lakini kuna watu walikuja chini yangu wakauza chini yangu bei. Lakini wao hawakuambiwa wamekuja kuharibu biashara yangu. Kwa hiyo hii ni free boat. Mimi nimekuja kusaidia wenzangu, lakini na mimi pia nitapata chochote. Kwa sababu unajua unafungua biashara kama hii, ukirudi sasa kwenye multiplier effect, kila mtu anapata chake. Hapa kuna watu wamepata ajira. Kuna watu unaona kama pale tumefungua, kuna mtu pale pembeni imebidi aje anaomba naye nafasi ya kufungua bureau de change, anataka anabadilisha hela. Kuna mwingine ameomba nafasi kwa ajili ya chakula. Kila mtu anapata staili yake. Lakini sisi binafsi kwanza tumetoa ajira kwa vijana wenzetu ambao walikuwa hawana ajira labda huko nyuma. Lakini pili, sisi tutapata kipato kama kampuni yetu ni kampuni inaendeshwa na vijana. Lakini tatu, pia sisi tutalipa kodi TRA hapa. TRA inavunja bei hapa ni hapa na hapa. Kwa hiyo mapato upeleki mbali, unavuka barabara tu.
Wanaangaliana.
Yeah.
Yeah. Okay, kwa kufanikiwa kwa Fred, maduka amefungua mengi sana Tanzania. Kufanikiwa kwake mbali na vitu kuuza kuendana na maisha ya Mtanzania. Unahisi kitu kingine kipi ambacho wewe uliwini na maduka yako kufanya vizuri?
Mimi nadhani kitu cha sababu kubwa ya kwanza ya sisi kufanya vizuri Ni support tunapata kwa mashabiki wetu na wateja. Wateja wamekuwa wanatusupport unconditionally. Yaani wanatusupport bila sababu nyingine yoyote. Kwa sababu sisi tulichoahidi tunafanya ndicho tunachofanya. Tuliwaahidi tutawapa nguo yenye quality kwa bei iliyo nzuri. Ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo wameendelea kuja kwa wengi, wengi na wengi na wengi. Kila siku tunazidi kupata wateja wengi zaidi. Ndio maana tunaendelea kufungua. Wateja wangekuwa watu support, tungefunguaje sasa sehemu nyingine? Kwa hiyo maana yake tunaendelea kufungua, biashara inazidi kuwa kubwa, kampuni inazidi kuwa kubwa, lakini pia wateja wanatuhitaji. Kwa mfano kama Kigoma, sisi tulikuwa tuna red market. Sisi Kigoma wateja tulikuwa wako tayari, ilikuwa ni kuja kufungua tu duka. Tuna wateja Kahama, wapi, Geita, kote huko tumepita kote, wateja watu wote wanasema mbona mjaanzia hapa? Kwa hiyo sisi nchi nzima tayari tuna wateja. Issue kubwa ni kwamba huwezi kufungua duka kama hili siku moja. Ili duka linachukua miezi 4 mpaka 5 kuweka kila kitu sawa, kuajiri, kufanya kila kitu. Kwa hiyo sasa unakuta ndio maana hatuwezi kufungua kwa wakati mmoja. Lakini mwaka huu umemalizika, tulisema tutafungua maduka 4, tumeyamaliza, hili ndio la 4. Yeah. Kuna moja nadhani la Zanzibar halijakamilika ambalo tutalifungua nadhani mwanzoni mwa mwaka ujao. Lakini lilikuwa kwenye mpango mkakati wa mwaka huu. Lakini pia tuna maduka mengine 5 tutakayofungua mwakani. Yeah.
Sawa, mtu akijiuliza kwa nini auze nguo maduka ya Dar es Salaam na Kigoma na mikoa mingine bei sawa? Kwa nini labda bei isitofautiane kutokana na mkoa?
Iko hivi. Kitu kinachofanya bei zinapanda zaidi Kigoma ni ule shida ya upatikanaji wa bidhaa. Sisi tuna bidhaa nyingi Dar es Salaam. Tuna stock kubwa sana. Sisi tuna means zetu za usafiri. Wewe ukienda kwenye malori ukalipie mzigo utachajiwa labda jinsi moja shilingi 1500. Mimi jinsi hiyo naisafirisha mwenyewe, diesel yangu, gari yangu, nini kila kitu cha kwangu. Mimi naweza naisafirisha kwa shilingi 300. Sasa shilingi 300 sio tatizo. Alafu kumbuke ile model ya biashara ya Vunja Bei sio kupata margin kubwa ya faida. Sisi tunataka kupata faida kidogo, lakini tunataka kuuzia walio wengi, tuwafikie wengi. Sisi hatuhitaji mafaida hayo, hapana.
Sawa.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Unawahi wapi? Kutoboa kwa Fred na kufanikiwa kwenye biashara yake inahusiana vipi na wasanii?
Unajua mimi ni kijana. Na baada ya kufanya sisi analysis tuligundua kuwa 80% ya wateja wetu ni vijana. Wanaotufollow zaidi pia ni vijana. Kwa hiyo ndio maana ilibidi tuanze sasa kutafuta vile vitu wanavyopenda vijana tuviattach na business. Mimi nishafanya promotions za kila style, nishafanya marketing, nishafanya kila style. Kwa hiyo ilifika point sasa nikasema hapa inabidi tu strategize upe tunafanyaje. Tukachukua burudani tukaunganisha na Vunja Bei. Ndio maana tunaendelea ku move. Kwa hiyo sasa baadaye burudani ilipokuja kuonekana inaweza kuwa part ya biashara yetu, tumetengeneza Vunja Bei Night. Vunja Bei Night ni kubwa sana kama matamasha mengine. Lakini sisi Vunja Bei Night ndio maana unaona tunaweza tukaingiza watu kama leo tunatarajia kuingiza watu zaidi ya 7,000. Watu wanataka kuingia pale, watu 2,000 wanaweza kuingia free kwa sababu tunagawa tu makuponi hapa. Sisi sio biashara yetu ile. Sisi tunataka watu wote waende pale Kidiama tukasherehekee nao, tu celebrate kuwa na duka Kigoma. Lakini sio kwamba biashara yetu sisi kuleta wasanii, hapana. Wasanii wanatusupport kwa ajili ya marketing na kututangazia biashara yetu. Basi.
Watu wanaamini kutoboa au kufanikiwa kwa maduka ya Fred VUNJABEI pamoja na Fred mwenyewe uwaga labda kama hapitii changamoto, kwa sababu yeye kila kitu anachofanya ni kupiga hela na maduka yake kwenda sawa. Labda kwa wewe changamoto zipi ambazo zinakukumba na watu wanatamani kuzifahamu?
Changamoto za kibiashara ni zile zile ambazo nadhani watu wengi zinakuwa nakutana nazo. Kwa mfano, kitendo cha kuwa hatuna viwanda Tanzania, kwenda kuchukua nguo nchi za watu, tayari ni changamoto kubwa sana. Kuna muda mwingine inaweza kana nguo inatakiwa Tanzania na ni hela tayari, inatakiwa Kongo, inatakiwa Burundi, inatakiwa Malawi. Hiyo nguo naambiwa nakupa wiki moja nataka uwe umefikisha hapa. Unaifikishaje nguo iko China? Viwanda viko Uturuki, viwanda viko Thailand. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kukosa viwanda hapa. Ndio maana moja kati ya vitu ambavyo tunafikiria kufanya katika kufanya mageuzi ya hii industry yetu ni kutengeneza viwanda nchini kwetu. Hilo ndio swala kubwa. Na mimi nitakuja kuwa wa mfano. Ni moja katika vitu ambavyo niko kichwani.
Tumerudi VUNJABEI sasa. La Zanzibar ndo unamaliza unafunga au tunategemea kuona mengine?
Zanzibar ndo lilikuwa lina changamoto, kwa hiyo lilisimama. Lakini nadhani tukimalizana na mambo ya sikukuu tutaenda kusolve changamoto, tutaendelea.
Okay, sawa. Malizana na show leo basi usiku. Watu wengi wanatamani kwenda kwenye show na
Show ya leo siku itakuwa kibabe sana. Na kila kitu kiko vizuri. Tunawakaribisha Kidiama pale, tunafanya maandalizi na mimi nikitoka pale naelekea pale. Kwa hiyo karibuni tutakuwa wote, tutafanya ma interview, tutapiga bata nyingi, wasanii wote wameshafika, wako hotelini hapo Lake Tanganyika. Kwa hiyo itakuwa balaa.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.